Leo katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii, katika mtandao wa Facebook, nimekutana na posti hii ya Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula ambayo ameiandika tarehe 15 Februari 2024. Ameandika kauli ya ASKOFU MWAMAKULA kwa ajili ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na waumini wake kuhusu hatima yao. Ameanza kwa kusema, ndugu wa Tanzania, sisi ASKOFU MWAMAKULA tumepata muda mzuri wa kuongea na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile baada ya kuachiwa huru kutoka gerezani leo. Alionyesha hali ya utulivu wa moyo, uangavu wa akili na hisia, ingawa alionekana kuchoka. Kwa kuwa kuabudu, kufanya sala na maombi ni hitaji la msingi la kila binadamu, na kwa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa na watu ambao walikuwa wanakusanyika. Kwa ajili hiyo, sisi tumeshauri yafuatayo. Tumekubaliana na yeye kuwa ikiwezekana ifanyike hivyo ili kutibu na kuponya nafsi na mioyo ya watu na kujenga mshikamano katika taifa, ambao ndio kitu cha muhimu zaidi tunachokihitaji kwa sasa. Moja, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na viongozi wenzake waendelee na mchakato kukamilisha usajili wa kanisa kwa mujibu wa sheria. Jambo hili lina mchakato mrefu na linahitaji subira na utulivu mkubwa. Mbili, wakati mchakato ukiendelea, wasisumbuliwe wanapokusanyika kwa ajili ya maombi na hata kupeana taarifa, kwani hiyo ni jamii iliyokuwa na mifumo kamili ya kiroho na kijamii. Tatu, wakati wakikusanyika watafuata na kuzitii sheria zote za nchi ikiwemo kutobughdhi watu wengine. Kwa sababu hiyo, sisi ASKOFU MWAMAKULA tunaziomba mamlaka husika kuwasaidia Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na waumini wote ili kuwatia moyo kila hatua ili kukamilisha usajili wa kanisa ili waendelee kufanya ibada zao kwa uhuru zaidi kwa mujibu wa sheria. Tunatarajia kuwa mikusanyiko yote ya maombi watakayokuwa wanaifanya itakuwa ni kwa ajili ya kuombeana na kutiana moyo kama waumini wakitimiza wajibu wao kama wafuasi wa Yesu Kristo na raia wema. Pia sisi askofu tutapanga siku ya kuwatembelea ili kuona wanaendeleaje. Tunawaomba waumini kuwa watulivu na pia katika mikusanyiko yao ya maombi wasifanye jambo lolote kuchochea uvunjifu wa amani. Mwisho kamaliza kwa kusema, tunaiomba mamlaka iliyo kuu pamoja na mamlaka zilizoko mkoani Mbeya kuvumilia hawa ndugu na kuwaacha waendelee kufanya maombi wakati wanaendelea na mchakato wa kusajili kanisa. Amemaliza kwa kusema, mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, Dar es Salaam.